Siku chache ambazo zimepita, msanii Rayvanny aliachia nyimbo yake ya Chuchumaa, nyimbo ambayo iliweza gumzo nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram, na watu wakasema kwamba msanii huyo aliweza kuiiba nyimbo hiyo, lakini Rayvanny alishawahi kusema kwamba nyimbo hiyo hajawahi kuiba kwa sababu msanii Willy Paul kutoka Kenya aliweza kumwambia kwamba nyimbo ya Chuchumaa ni kwamba ameweza kumuibia, lakini Rayvanny alisema kwamba hajafanya hivyo kwa sababu kila mtu anafahamu kabisa kwamba msanii Rayvanny ni mwandishi mzuri tu wa nyimbo, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo. Na baadhi ya watu wakasema kwamba anajaribu tu kujitetea, lakini ngoma hiyo ameweza kuiba kweli, kwa sababu hata ukisikiliza chorus ya nyimbo ya Willy Paul msanii kutoka Kenya na ukisikiliza nyimbo ya Rayvanny ni nyimbo ambazo zinafanana kwenye chorus, hivyo ndo chanzo cha watu kukubali kile ambacho kinasemekana kwamba msanii huyu ameweza kuiba. Lakini Rayvanny ameweza kuthibitisha kwamba yeye ni mwandishi mzuri kwa sababu baada tu ya kufikisha viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube nyimbo hiyo, ameamua kuachia nyimbo nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Gimi Dat, ambayo ameweza kumshirikisha msanii kutoka Lagos, Nigeria, ambayo nyimbo hiyo imetoka masaa machache tu ambayo yamepita, lakini watu wameweza kutoa komenti nyingi na kumsifia Rayvanny kwamba nyimbo ni kali. Lakini pia ukiangalia kwenye uandishi ambao ametumia mule, ametumia lugha mbili ambayo ni Kiswahili na Kiingereza, na tunafahamu kabisa msanii Rayvanny ni msanii ambaye anaandika vizuri sana, na ukizungumzia wasanii ambao wanaweza kuimba lugha ya Kiingereza vizuri, Rayvanny huwezi kumkosa. Hata kwenye nyimbo zake tunaona kabisa huwa anafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye nyimbo hiyo ya Gimi Dat ameweza kuandika na kuimba mashairi mazuri ambayo yametumia lugha mbili ambayo Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo watu wamesema kwamba Rayvanny amezidi kuonyesha wale ambao wamesema kwamba Rayvanny ameweza kuimba nyimbo ya Chuchumaa, kwa sababu tunafahamu kabisa Rayvanny sio ana hizo tabia za kuiba nyimbo. Kwa hiyo ameamua kuachia nyimbo hii kuthibitisha kwamba yeye ni mwandishi mzuri na hawezi kuiba nyimbo ya mtu yoyote ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu kwa hii nyimbo ambayo ameweza kuiandika watu wengi wamekubali na wamesema kwamba Rayvanny ni moto, na watu wamesema kwamba Rayvanny na Harmonize sasa hivi Rayvanny ni msanii mkali. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kutafuta nyimbo hii hapo, kuicheki ili kuona kile ambacho watu wanasema ni kweli kwamba hiyo ngoma ni kali, alafu utakuja kutudondoshea comment yako, kwa sababu watu wameanza kuongea, wameanza kuongea comment nyingi, anasema kwamba Rayvanny ni mkali na nyimbo hiyo hata kweli of course ni mkali kwa upande wangu, lakini upande wako itafute nyimbo hiyo, na kama umeweza kuiona basi gonga comment uweze kutuambia kwa upande wako, je, unahisi kwa kile ambacho wamekisema watu wengi ni kweli? Na nyimbo hiyo producer ni Haba, na kwenye masuala ya video amesimama Mr. C, huyu ni director kutoka kule Nigeria. Kwa hiyo nyimbo imefanywa na Aba na msanii ni Rayvanny na producer na director anaitwa Mr. C. Bwana, hizo ndo story ambazo nimekusanua. Cha kufanya ni kusubscribe na kugusa button notification ili kuzidi kupata more update.